أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana jalla fi ulahu fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa watiifu kwake. Ndugu zangu katika imani, Allah ametupa majukumu. Kwa kutekeleza sisi majukumu hayo ndiyo mafanikio yetu kwenye maisha haya ya muda na maisha ya akhera ya kudumu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu ametutengenezea picha mbili.
ambazo zinatengeneza wasifu wa jamii ya watu wema na watu wabaya, hasa wale watu ambao wamepelekewa mitume na wakawakubali, wakapewa kitabu na wakakitambua, lakini kwenye kuamiliana na muongozo wa Allah tunatofautiana makundi mawili. Katika Qur'ani tukufu sura ya 9 aya ya 67, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhin ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Tafsiri ya hii aya ni kwamba wanafiki wanaume na wanafiki wanawake lao moja, wana mashirikiano ya dhati yaliyofungamana na mapenzi ya kupenda hilo lao, ambalo mara nyingi huwa kipaumbele chao ni maslahi ya maisha ya dunia hii. Ndugu zangu katika imani, istilahi hii ikitumiwa katika Qur'ani ya unafiki au wanafiki, huwa wanakusudiwa watu walio ndani ya dini, wametamka shahada mbili na wanafanya baadhi ya amali zilizo za wajibu zinazoonekana kama kusali, kufunga, lakini nyoyoni mwao mapenzi ya dunia yana nafasi ya kwanza kuliko radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafanikio ya akhera. Kwa hiyo unafiki ni sifa au tabia anayokuwa nayo mtu. Muonekano wake wa nje huonekana ni mtu mwema, kakubali dini, lakini siri yake moyoni anakuwa si mtu mwema, hawajibiki ipasavyo kwenye wajibati za dini yake. Kwa hiyo nje anakuwa ni mtu mzuri, lakini siri yake anaijua Mola wake, ndani anakuwa si mtu mzuri. Na watu hawa huwa ni watu ambao wamo kwenye jamii ya watu wa dini ya Kiislamu, ndio wanaitwa wanafiki. Nifaki ni kuficha ule uhalisia wa mtu umefichika, anachokionyesha nje sio uhalisia wake. Kwa hiyo Allah ametutengenezea wasifu wa kuipima jamii ya watu. Kidhahiri wanaonekana Waislamu, lakini kiuhalisia kwenye siri zao si wapenzi wa Uislamu, na Uislamu sio chaguo lao la kwanza. Allah akatufundisha kwa kusema, walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd, na wanafiki wanaume na wanafiki wanawake, jenda zote mbili shauri lao linakuwa moja, wana lengo moja katika maisha yao ya dunia. Mahala wanapokuwa watu hawa wana nguvu, ishara ya kuwatambua ni kutizama ule wasifu wa jamii yao. Yaamuruna bilmunkari, wanapokuwepo watu hawa wanayaamirisha yale maovu wasiyoyataka Allah, yanastawi, yanakuwa, yanaongezeka. Kwa hiyo mtazamo wa nje utaona Waislamu, lakini yale yaliyokataliwa na Uislamu kwa Waislamu hawa ndo yanakuwa yanaimarika, na yana wenyewe wanayoyaimarisha ndo watu kama hawa ambao Allah kawapa sifa hiyo. Yaamuruna bilmunkari, wanaamirisha maovu, wayanhauna anil ma'rufi, na wanakataza na kuyadhibiti yale mema anayoyataka Allah. Munkar ni jambo lolote ambalo Allah kakataza, sheria yake hailitaki, na anapata dhambi atakayefanya, na Ataadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio munkar. Sasa pamoja na kwamba haya munkarati ni mambo mabaya, lakini katika jamii ya watu fulani unayaona yanazidi, yanapaliliwa, yanalindwa. Wenyewe ndo watu kama hawa, dhahiri yao ni Waislamu, lakini wanauchukia Uislamu. Wanayoyafanya kwenye jamii yao ndio hayo yaliyoorodheshwa hapo, mambo makuu matatu, na yana vitoto vyake. Yaamuruna bilmunkari, wanaamrisha maovu, wayanhauna anil ma'rufi, na wanayadhibiti na kuyakataza yale mema. Maarufi ni yale ambayo Allah kaamrisha, sharia inayapenda, anapata thawabu mwenye kuyafanya na yanaweza yakampeleka peponi. Hawa huwa hawayapendi hayo, wanayadhibiti. Na jambo la tatu wanalolifanya wanafiki kwenye jamii yao, wayakbiduna aidiyahum, wanazuia mikono yao. Kuzuia mikono yao maana yake ni kwamba Allah amewajibisha katika amali wanazofanya waumini, ziko amali ambazo ni za kutumia mali zao kama zaka, sadaka. Sasa wako watu ambao ile dini ni adui yao, si chaguo lao. Wanasema wakiachiwa Waislamu kuwa na uchumi mzuri, wakawa hawana stress na shida za maisha, watasumbua. Kwa hiyo wabanwe kiuchumi, maisha yawe dhiki. Kwa hiyo hata hii amali ambayo ni nguzo ya Uislamu ya zaka haionekani kutendwa kwa ufanisi, ili yale makusudio yake yakafanya kazi kwenye jamii husika. Kuna watu wanafanya kazi hii, wanazuia mikono yao, bimaana hapafanyiki vizuri muamala huu wa ibada ya mali, ili Waislamu wasiwe na hali nzuri wakasumbua kama wanavyosema wenyewe. Kwa hiyo mambo matatu yanatupa wasifu kwenye mji, nchi, jimbo, kijiji ambacho kina Waislamu, lakini ukaona maovu yanakuwa mengi. Sura inayopatikana Waislamu wa hapa sio Waislamu wazuri. Ukaona yale mema wapo ambayo wanayahimiza, wanayasimamia, lakini wako mashakani. Wanaowapa mashaka watu wenye kusimamia mema ni watu wa design hii, wanayadhibiti yale mema, kwao wao ni tatizo. La tatu, wanazuia mikono, bimaana ibada ya mali haifanyiki ipasavyo. Kwa hiyo lengo la kufanywa ibada hii halifikiwi, ambalo pia ni kuwapa dhiki watu wahusika wa hiyo jamii. Hawa Allah amesema nasullaha, wamedharau maagizo ya Allah. Nasu inatokana na neno nisiani, na nisiani ni kusahau, lakini hawa hawakusahau ile sahau ya kughafilika, ni sahau ya dharau, yale aliyoyataka Allah wao wanapingana nayo. Kwa hiyo wamedharau maagizo yote ya Allah. Fanasiyahum, na Allah naye akawaacha katika kule kudharau kwao. Anawaona, anajua wanachofanya, lakini kwa sababu kawakadiria muda, haingilii kati muda wao, huwapa umri wakaishi vizuri, wakafanya yale wanayoyapanga wenyewe, wanaona yanakuwa kama wanavyopanga. Hii ni kwa sababu Allah anawafanyia istidraji, ndio kuwasahau kwake. Nasullaha, wamemdharau Allah, fanasiyahum, na yeye Allah akawaacha katika dharau yao kama walivyo. Innal munafiqina humul fasiqun, hakika ya wanafiki hawa ndio watu walioasi kwa Mola wao. Waada Allahu almunafiqina walmunafiqati walkuffara nara jahannam, aya 68 sura ya 9. Allah amewaahidi, iko ahadi ya Allah kwa watu wa aina hii, wanafiki wanaume na wanawake, pamoja na jamaa zao, ndugu zao makafiri. Allah amewaahidi moto. Hiya hasbuhum, unawatosha moto wa jahannam. Maana mawaidha yote hayakusaidia, maonyo yote ya Allah hayakuwatisha, makamio yaliyopo hayana athari yoyote nyoyoni mwao.
Kwa hiyo kitu kitakachokuwa muwafaka kwao, kitakachowatosha ni moto wa Jahannam. Hiya hasbuhum wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa innal munafiqina fi adhabin muqim. Wasifu wa jamii ya Waislamu ambao wanaupinga na kuuchukia Uislamu, Allah ameuweka katika sura kama hiyo, aya 67, 68 za sura ya 9. Lakini jamii ambayo inaonekana kuwa ni njema, Allah ameisifu katika sura hiyo hiyo kwenye aya 71 na 72 aliposema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, na waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao ni wenye mapenzi kwa wengine. Kuna kitu tofauti katika hii aya ya 71 ambacho kimewekwa hapa kwenye aya ya 67 hakikuwekwa. Alipowasifu wanafiki Allah kasema walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhin, ba'dhuhum min ba'dhin, yao ni yao wenyewe kwa wenyewe, shauri lao moja, wanafahamu wanachokifanya. Halikuwekwa lile neno aulia. Huku kwa waumini ndo mahala munasib, kule halikufaa, likawekwa kwa waumini. Allah akasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao ni vipenzi kwa wengine. Auliya inatokana na neno alwala, na alwala ni mapenzi yanayoambatana na taa. Hawa watiifu huwa wana muongozo maalum, wanautumia huo kwenye mambo yao, wanaishi kwenye muongozo huo kwa mapenzi na kutekeleza yaliyomo ndani ya huo mwongozo. Waumini wanaume na wanawake wanacho hichi kitu wala, lakini kwa makafiri na wanafiki hakipo. Kwa hiyo jamii nzuri ya watu waumini wa kweli, wasifu wake unapimika kwa maelezo yaliyo kwenye aya hii. Kwenye jamii ya waumini yanaonekana mambo tofauti na ile jamii ya wanafiki. Waumini wanaume na wanawake mahala wanapokuwepo, yaamuruna bil ma'rufi, tenda yao kubwa ni kuyaamirisha yale mema anayoyataka Allah yaliyohimizwa na sharia yake. Waumini ni kazi yao, wanayaimarisha yale mambo mema, wanaamrishana kuyasimamia mambo hayo. Wayanhauna anil munkar, na waumini wanaume na wanawake wanakatazana na kuyadhibiti maovu. Hili halitakiwi hapa kwetu, marufuku. Kwa hiyo lolote lisilotakiwa kwa waumini halionekani, linadhibitiwa, na lolote linalotakiwa kwa waumini lazima liwepo, lilelewe, likuzwe, ili faida yake ionekane katika sura ya jamii husika. Mengine yanayopatikana kwenye jamii ya waumini, wayuqimuna salata wayutuna zakata, waumini wanasali swala zao vizuri. Iqamatu sala ni kusali swala kwa wakati wake, tena ikakamilika sharti zake, nguzo zake, wajibati zake, na athari ya swala hiyo ikawa inaonekana kwenye jamii ya wenye kusali. Ni alama kubwa swala au athari ya sijida inayowaonyesha hawa ni watu wa kheri, watu wenye maadili, watu wenye tabia njema. Swala inaonyesha hivyo. Kwa hiyo wanasimamisha swala waumini, wayutuna zakata, na wanatoa zaka. Kwa hiyo ile amali, ibada ya kimali inatendewa haki yake kwenye jamii ya waumini, kama ambavyo ilitendewa haki yake kwa kile kizazi cha kwanza cha Waislamu wakati wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale ambao baada ya Mtume kufariki walilisimamia vizuri jambo hili kwenye jamii ya Waislamu. Wanasimamisha swala na wanatoa zaka. Baada ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, wanaswali swala vizuri na wanafanya amali ya zaka. Na la tano linalopatikana kwa waumini, wayutiuna Allah wa rasulahu. Kama pahala kuna waumini wa kweli, maisha yao yanaonyesha ni taa, wanatekeleza kwa vitendo Maagizo yote waliopewa kutoka kwa Mola wao kama alivyoyasimamia mtume wake. Wanamtii Allah na wanamtii mtume waumini. Haya kwa wanafiki ndio yanayopingwa, kwa waumini ndio yanayosimamishwa au yanayoimarishwa. Ulaika, watu wenye sifa hizi za waumini, watu wa aina hii, sayarhamuhumullahu, ni hawa ndio ambao Allah atawarehemu. Allahumma ja'alna minhum. Inna Allaha azizun hakim. Aya imemalizia kwa kusema hata kama kuna watu wanayakwaza ya Allah, wanayapinga, hawayapendi, lakini Allah ni aziz alghalibu alladhi la yughlab. Allah atakuwa yeye ni mshindi tu, ana nguvu ambazo haziwezi zikashindwa na yoyote katika dunia hii. Lakini pamoja na kwamba Allah ana nguvu, hakurupuki tu katika kutumia nguvu. Hakimun, anayaweka mambo vile yanavyostahiki. Kwa hiyo mkiona dhulma zinaendelea, wanaodhulumiwa wanalalamika, madhalim bado ndo kwanza wapo, hikma ya Allah ndo inapelekea hayo yajiri. Anadhulumu na anaonekanwa, lakini bado yupo, maisha yake mazuri, na anayedhulumiwa anaonekanwa na anasikikwa anapolalamika, lakini Allah akampa muda dhalimu na akamtaka mwenye kudhulumiwa asubiri. Ni hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala inaelekeza watu waishi hivyo, lakini sio kwamba kashindwa na waja wake. Ana nguvu ya kufanya lolote bila ya kukwazwa, ila Allah hufanya mambo yake kwa hikma. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat was-sabirina was-sabirati was-sadiqina was-sadiqati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was-saimina was-saimati wal hafidhina furujahum wal hafidhati wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.